Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nipende kukualika ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa majina ninaitwa Francis William Mwimbe, natokea Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo lililopita ambalo tulikuwa tukijifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu na haki yake. Na tumemaliza somo hili na tunaendelea na somo jingine ambalo ni muendelezo wa somo la ufalme wa Mungu na haki yake. Kabla tujaendelea na somo hili jipya, nipende kukualika ndugu mpenzi mtazamaji kuendelea kufuatilia masomo haya kupitia YouTube channel yetu inayoitwa CCR Online TV. Kupitia YouTube channel yetu hiyo utatupata na unaweza ukapata masomo haya ambayo tunakueletea kila wiki siku za Ijumaa au Jumamosi za wiki. Basi nikukaribishe tena. Somo letu la leo ni jipya kabisa ambalo tutaanza nao wiki hii, lakini kila wiki litaendelea kutoka vipande vya somo hili. Somo letu tunaloenda kujifunza linasema kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Na neno kuu ambalo tunalisimamia ni kutoka katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 25. Inasema, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tunaposema neno hili linaposema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, maana yake nini? Ndugu mpenzi mtazamaji, sisi sote tumezaliwa katika hali ya mwili na hivyo tukaishi kwa mwenendo wa roho, kwa mwenendo wa mwili. Na mwili siku zote unatuendesha kwa tamaa ambazo ndizo huitwa tamaa za mwili. Na matokeo ya mwili na matokeo ya tamaa hizi za mwili ni matendo ya mwili ambayo Mtume Paulo anayataja katika barua yake kwa Wagalatia. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 19 inasema, matendo hayo ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, uwivu, hasira, fitina, fanaka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Lakini tunapozaliwa sasa upya kwa Roho, tunakuwa tunatakiwa kuishi kwa mwenendo wa Roho na sio mwili tena kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Na Roho siku zote inatuendesha kwa matendo ya Roho ambayo ndiyo Biblia huyaita tunda la Roho, ambayo Mtume Paulo katika barua yake ya Wagalatia anayataja kwamba ni upendo, ni furaha, ni amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Na Ni vizuri sana tukafahamu kwamba tunapoenenda kwa Roho katika maisha yetu mapya, hatuzitimizi kamwe tamaa za mwili na matendo yake, sawasawa na Mtume Paulo anavyotuambia katika barua yake kwa Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anasema kwamba hatutazitimiza kamwe tamaa za mwili tunapoenenda kwa Roho. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yu hai ndani yetu, na Kristo anapokuwa hai ndani yetu, maana yake miili yetu inakuwa imekufa kwa sababu ya dhambi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba miili yetu inakuwa imekufa kwa sababu ya dhambi, kwa maana ya kupotea kwa tamaa za mwili na matendo yake, na kuanza kuonekana kwa matendo ya Roho. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 10a inasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kuona utangulizi huu mfupi, hebu tuende tukajibu swali hili lisemalo mwenendo ni nini? Mwenendo kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ni mazoea ya mtu katika matendo yake. Ni mazoea ya mtu katika matendo yake. Hivyo Biblia inaposema tuenende kwa Roho, maana yake sisi tuliozaliwa upya katika Roho, matendo yetu yanatakiwa yawe ya Roho Mtakatifu. Lakini hatuwezi kuwa na matendo ya Roho Mtakatifu kama hatuna mazoea na Roho Mtakatifu. Hatuwezi matendo yetu kuendana na Roho Mtakatifu kama hatuna mazoea na Roho Mtakatifu. Na ni vizuri sana tukajiuliza swali hili: kwa nini Mungu anataka tuenende kwa Roho na sio mwili? Kwa nini Mungu anataka tuenende kwa Roho na sio mwili? Mungu anataka tuenende kwa Roho na sio mwili kwa sababu Mungu anachukizwa vikali na dhambi, hasa mchanganyo. Na tunapotenda dhambi tunakuwa tumepoteza nafasi yetu katika uzima wa milele na tunakufa kiroho, na matokeo yake ni kuishia katika jehanamu ya moto. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini pia tunapochanganya matendo ya mwili na roho, tunapochanganya matendo ya mwili na matendo ya roho, Mungu amesema anatutapika vile vile. Tunasoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 15 na wa 16. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi wala hu moto. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, Nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Mpenzi mtazamaji, Mungu anataka tuenende kwa roho na sio kwa mwili, kwa sababu anachukizwa vikali sana na watu wanaofanya mchanganyo, mguu mmoja ndani na mguu mmoja nje. Kwa asilimia fulani anashiriki matendo ya mwili kama ufisadi, uongo, uchawi na kadhalika, na kwa sehemu nyingine tena anashiriki matendo ya roho, anaenda kanisani, anaabudu, na Mungu anasema anachukizwa vikali sana na watu wa namna hiyo. Ninatamani saa hii hebu tukaangalie ni kwa jinsi gani mtu anaweza kuenenda katika roho na si katika mwili. Zipo hatua tatu zinazomfanya mtu aweze kuenenda katika roho. Hatua ya kwanza ni kumjua Roho Mtakatifu. Hatua ya pili ni kumpenda, na hatua ya tatu ni kukubali kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Tuanze kuangalia hatua ya kwanza inayosema kumjua Roho Mtakatifu. Kuna tofauti kati ya kujua na kufahamu. Tunaposema kufahamu, maana yake ni kuelewa kitu kwa juu juu, yaani kupata uelewa usio wa ndani sana au usio wa ndani zaidi. Lakini kujua maana yake ni kuelewa kitu kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunapoangalia hii hatua ya kwanza ya kumjua Roho Mtakatifu, ni muhimu tukafahamu jambo hilo. Katika hii hatua ya kwanza ya kumjua Roho Mtakatifu, kuna hatua za kufuata ili uweze kumjua Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza ni kumfahamu Roho Mtakatifu, na hatua ya pili ni kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine tunaweza kusema ili uweze kumjua huyu Roho Mtakatifu vizuri, kwanza hauna budi kumfahamu. Na tunaposema kumfahamu, nimesema kufahamu ni tofauti na kujua. Kufahamu ni kuelewa kitu kwa juu juu, yaani kupata uelewa usio wa ndani sana. Lakini kujua ni kuelewa kitu kwa undani zaidi. Kwa mfano wa kawaida tu, unapotaka kuwa na mahusiano na mtu fulani, hatua ya kwanza kabisa ni lazima umfahamu huyo mtu ni nani. Baada ya kumfahamu huyo mtu kwa juu, hatua ya pili sasa itakayofuata ni kuhusiana naye, kwamba umeshamfahamu ni mtu fulani. Sasa ili umjue kwa undani, hauna budi uhusiane naye, kwa sababu unapohusiana na mtu ndipo unaweza kujua tabia yake, ndipo unaweza kujua mwenendo wake. Na baada ya kujua tabia na mwenendo wake, ndio wewe unaweza ukachukua hatua sasa ya kwamba huyu mtu uhusiane naye au uachane naye. Kwa hiyo tunapoangalia hizi hatua za kumjua Roho Mtakatifu, hatua ya kwanza tutaanza ya kumfahamu Roho Mtakatifu. Tunaposema kumfahamu Roho Mtakatifu ni sawa na kujibu swali la Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu tunataka tuangalie kwa juu juu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ambaye ni sawasawa na kuita Roho wa Mungu ambao ni sawasawa na kuita Roho wa Kristo, ambao ni sawasawa pia kuita mfariji, kumuita Roho wa kweli na Roho wa uzima. Kwa hiyo unapokuta kwenye Biblia au unapokuta mahali popote wameita majina hayo, maana yake ni kwamba hayo majina yote yana maana moja, ni yule yule Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu maana yake ni Mungu nafsi ya tatu na ni Mungu halisi. Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu na ni Mungu halisi. Katika neno hili au katika tafsiri hii ambayo tumesema ni Mungu nafsi ya tatu na ni Mungu halisi, ukichunguza vizuri hii tafsiri utaona kuna maneno au kuna sentensi ndogo ndogo humu ndani ambazo zinaunda hili neno zima au zinaunda hii tafsiri nzima. Ninataka tukaangalie ufafanuzi wa maana hii ya Roho Mtakatifu. Kwanza katika hii maana utakutana, utaelewa au utafahamu kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu, maana yake nini? Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ana sifa zote za Mungu na ni sawa na Mungu Baba, ni sawa na Mungu Mwana. Na uthibitisho wa kwamba Roho Mtakatifu kweli ni Mungu, maana yake ni kwamba ana sifa za Mungu. Ana sifa za Mungu. Sasa tuangalie uthibitisho kulingana na maandiko kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anafanya kazi ambazo hufanywa na Mungu peke yake. Anafanya kazi ambazo hufanywa na Mungu peke yake. Hebu tuangalie ni kazi gani ambazo Roho Mtakatifu anazifanya ambazo hufanywa na Mungu peke yake. Kazi ya kwanza, anahusika katika uumbaji. Hivyo Roho Mtakatifu ni muumba kama alivyo Baba na Mwana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa pili inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa maji. Na ukisoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 26 mstari wa 13a inasema, hizo mbingu hupambwa kwa Roho wake. Maanake wakati Mungu anafanya uumbaji katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa pili, Roho Mtakatifu na yeye alikuwa anahusika katika uumbaji. Maana yake alikuwa anachukua lile neno kutoka kwa Mungu, analitia nguvu, linafanyika kuwa kitu katika ulimwengu wa nyama. Na ndiyo maana Ayubu anatuambia hizo mbingu hupambwa kwa roho yake. Lakini Roho Mtakatifu hakuhusika tu katika uumbaji wa mbingu na nchi. Alihusika katika uumbaji wote, ikiwemo uumbaji wa mtu, yaani mimi na wewe. Tunasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 34, 33 mstari wa 4. Inasema, Roho wa Mungu ameniumba na pumzi ya Mwenyezi Mungu imenipa uhai. Roho wa Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi Mungu imenipa uhai. Maana yake Roho Mtakatifu amehusika katika kutuumba sisi wanadamu. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu ni muumbaji kama alivyo Baba na kama alivyo Mwana. Lakini tuangalie kazi ya pili ambayo inamfanya Roho Mtakatifu kuwa Mungu. Yaani hii kazi inafanywa pia na Mungu, haiwezi kufanywa na mtu mwingine.
Na kazi hiyo ni kwamba Roho Mtakatifu anahusika katika kuwafufua wafu. Na bila shaka tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu alihusika kumfufua Kristo mwenyewe. Katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 11 inasema, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anahusika katika ufufuo, yeye ndiye anayefufua wafu. Na yule yule Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu Kristo ndiye ambaye anahusika katika ufufuaji wa wafu katika maisha ya ulimwengu huu wa roho, ulimwengu huu wa mwili na hata ulimwengu ule ujao. Lakini tuangalie kazi nyingine ya tatu ambayo Roho Mtakatifu na yeye anaifanya, ambayo inafanywa na Mungu, ambaye hawezi kufanya mwanadamu au mtu yeyote. Roho Mtakatifu anabadilisha maisha ya watu kwa kuwazaa mara ya pili. Yaani Roho Mtakatifu anahusika katika kuwazaa watu kwa mara ya pili. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema, Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Haya ni mazungumzo ambayo Yesu alikuwa ni majibu ambayo Yesu alikuwa anamuambia Nikodemo. Na Nikodemo alikuwa ni Mfarisayo, lakini pia Nikodemo huyu alikuwa ni mwalimu wa Israeli ambaye alimuuliza Yesu Kristo, ninawezaje au nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu ndo anamjibu, anamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake kumbe huyu Roho Mtakatifu anahusika katika kuwazaa watu. Ni tendo ambalo mwanadamu hawezi kumzaa mtu katika Roho ila ni Mungu mwenyewe. Lakini jambo jingine la nne ambalo linathibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anatenda matendo ya kimungu ni kwamba Roho Mtakatifu anashawishi watu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Roho Mtakatifu anashawishi watu kwa habari ya haki, habari ya dhambi na hukumu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa 8 inasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwa habari za Roho Mtakatifu kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atahusika kuwahakikishia watu kwa habari ya haki, kwa habari ya dhambi na hukumu. Ni tendo ambalo haliwezi kufanywa na mwanadamu ila Mungu pekee. Lakini jambo jingine ambalo linathibitisha kuwa Roho Mtakatifu ni sawa na Mungu kwa sababu anafanya au anatenda matendo ambayo hawezi mwanadamu yoyote kutenda, ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayehusika katika suala la kutoa pepo.
Tukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 28 inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Yesu Kristo alikuwa anawaambia Mafarisayo ya kwamba yeye anapotoa pepo, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Lakini anatoa upepo kwa nguvu ipi? Anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, maana yake ni kwamba Roho wa Mungu ndiye anayehusika kutoa mapepo. Kwa hiyo hili ni tendo ambalo linafanywa na Mungu pekee na si mwanadamu. Lakini jambo jingine ambalo linamthibitisha kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu ni kwa sababu anahusika katika ubatizo. Kitabu cha Mathayo sura 28 mstari ule wa 17 inasema, basi enendeni, mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika katika ubatizo kama ilivyo Baba na ilivyo Mwana. Kwa hiyo tendo hili la ubatizo haliwezi kufanywa na mwanadamu ila Mungu pekee. Jambo jingine ambalo linathibitisha kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anafanya matendo yanayotendwa na Mungu pekee ni kwamba Roho Mtakatifu anahusishwa katika suala la neema na upendo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto ile sura ya 13 mstari wa 14 inasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Maana yake ni kwamba anaposema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu, maana yake neema ni ya Yesu Kristo na pendo ni la Mungu. Anamalizia na ushirika wa Roho Mtakatifu. Maana yake kumbe Roho Mtakatifu naye anashiriki neema ile ile ya Kristo, anashiriki lile lile pendo la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anashiriki katika neema pamoja na pendo, sawa sawa na Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari wa 4. Na jambo jingine la mwisho ni kwamba Roho Mtakatifu alihusika pia katika ubatizo wa Yesu Kristo. Tunasoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 3 mstari wa 21 hadi wa 22, wakati Yesu anabatizwa pale mtoni Yordan na Yohane Mbatizaji. Baada ya kubatizwa, ninarejelea, baada ya kubatizwa, wakati ameingia kwenye maji, ghafla amebatizwa, Biblia inasema kwamba mbingu zikafunguka, akatoka hua, yule hua akaenda akatua juu ya kichwa cha Yesu Kristo, na sauti ikasikika ikisema, wewe ndiwe mwanangu mpenzi ninayependezwa nawe. Kwa hiyo ni kwamba baada ya wakati Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu pia alitokea kwenye lile tendo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihusika katika ubatizo wa Yesu. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu anakuwa ni Mungu kwa sababu anatenda tendo ambalo hakuna mwanadamu anaweza kulitenda. Lakini hii ilikuwa ni uthibitisho tu wa kwanza kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anafanya mambo au matendo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuyafanya. Lakini tuende jambo la pili, uthibitisho wa pili kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa milele. Ukisoma Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 14 inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Kumbe Roho Mtakatifu ni wa milele. Na tunaposema wa milele, maana yake hana mwanzo wala hana mwisho. Ni tabia ambayo mwanadamu Hanayo. Wanadamu wote tuna mwanzo, lakini wale ambao wanaingia katika ufalme wa Mungu wanakuwa hawana mwisho, lakini wanadamu wote tuna mwanzo. Lakini uthibitisho wa tatu ni kwamba Roho Mtakatifu anajua yote. Sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kumbe Roho Mtakatifu tunayemzungumza huyu anachunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Hakuna jambo ambalo litafanyika sirini au mahali popote ambapo Roho Mtakatifu hawezi kujua. Na ndugu yangu mpenzi, kwa mfano tunaona kwa mfano wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Yona, alitumwa na Mungu aende katika mji wa Ninewi, aende akatangaze habari njema, aende akawahubirie watu kwa habari ya toba. Lakini baada ya kupewa ule ujumbe, Biblia inasema Yona akaamua kukimbia. Badala ya kwenda Ninewi kwenda kufanya ule utume ambao alipewa na Mungu, akakimbilia sehemu nyingine. Biblia inapaita Tarshishi. Na Biblia inasema alipofika mahali akawa amepanda chomboni, na wakiwa anaenda chomboni, Biblia inasema Mungu akaleta ghadhabu, akaleta ghasia kwenye ile bahari, ikachafuka, kile chombo kikaanza kuhangaika, kikawa kinapigwa na mawimbi. Na Biblia inatuambia kabisa wazi kwamba huyu Yona alienda chini kujificha chini kabisa ya merikebu. Na kule chini huyu nahodha wa merikebu akaenda kumwamsha, kwa nini umelala wakati huoni kuna hali inatokea? Baadaye kwa ufupi ni kwamba tunaona huyu Yona alikuja kutupwa katika maji na akamezwa na samaki wa majini. Lakini pointi ni kwamba Yona alifikiri pengine angejificha kule chini angejificha kule chini kabisa asingeweza kuonekana. Ndivyo ambavyo hata leo hii kuna watu wanajificha mahali, wanafikiri wakifanya matendo mahali ambapo watu hawatayaona, wanafikiri Mungu haoni. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie, Roho Mtakatifu anaona mahali pote na anaweza kuchunguza hata siri zilizopo katika moyo wa Mungu. Lakini jambo la tano, Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Hii ni tabia au ni sifa ya Mungu kwamba Roho Mtakatifu kama Mungu anapatikana kila mahali. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa 7 hadi wa 8, inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Yuko mbinguni, yuko kuzimu, yuko duniani. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu hayupo. Lakini jambo jingine la sita ni kwamba Roho Mtakatifu ni mkuu na mtakatifu na mwenye utukufu kama Baba na Mwana. Kwamba ana ukuu na ana utakatifu, ana utukufu kama vile alivyo Baba na Mwana. Na ukisoma hiyo Mathayo sura 28 mstari wa 19 nasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana yake amemuweka Roho Mtakatifu sawa na Baba na Mwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba ule utukufu alionao Baba, alionao Mwana, vivyo hivyo na Roho Mtakatifu ana huo huo utukufu. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wako. Ninamkabidhi ndugu mtazamaji siku ya leo, endelea kujifunua kwake ndani ya wiki hii hata wiki ijayo tutakapokutana tena tukiendelea katika somo hili. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba yote na kuamini. Amen.
Mungu akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji. Basi unapotazama somo hili usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye magrupu mbalimbali na marafiki zako ili wengi waendelee kumjua Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Ninafurahi na ninakupenda zaidi. Amen.